Mungu na sisi tunakanyaga pale. Maana tunakuwa rafiki na Mungu. Tunakuwa rafiki na Mungu. Wakati mwingine unaweza kufika sehemu unajiona uko peke yako, kumbe Mungu yuko karibu na wewe. Kitu cha msingi, tengeneza mazingira ya kukaa karibu na Mungu na kusikiliza sheria na kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu mmoja Kaini yeye alipeleka sadaka zake. Alikuwa mkulima, Biblia inasema hivi. Alipopeleka zaka kwa sababu kupeleka kamili na Mungu akapokea. Sasa tunaona Habili ndugu yake, Biblia inasema kwamba yeye alipeleka zaka, yaani sadaka iliyonona. Maana aliangalia kitu sehemu iliyonona, akaipeleka kwa Bwana. Alipopeleka kwa Bwana, matokeo yake Mungu akaitakabali sadaka ya Habili pamoja na Habili mwenyewe. Kumbe iko baraka inashuka, Mungu anabariki sadaka pamoja na aliyeitoa sadaka. Yaani Mungu anapobariki, kabisa mtu anaombea sadaka sio maigizo. Anaomba Mungu bariki sadaka, abariki na waliotoa. Yaani hili ni kamili kweli, Mungu anashuka kubariki sadaka, anawabariki na waliotoa kwa moyo mkamilifu. Ndio maana utofauti Kaini anaona yeye hakubarikiwa. Kitu alichokifanya alikasirika. Na Mungu anamwambia, kwa nini unakasirika? Mbona uso wako unakunjamana? Kwani ukitenda vyema hautapata kibali? Na ndivyo ilivyo hata leo. Kuna watu ndani ya makanisa, unaweza kukuta kwamba uwezo wa Mungu unaposimama katikati yetu, Mungu anaanza kumuinua mtu kwenye viwango fulani, kwa sababu ametembea kwenye kanuni ya Mungu na Mungu akaachilia baraka. Akimbariki watu wanaposema inawezekana sio baraka ya Mungu, inawezekana ni Freemason. Wanaweza kumpa majina sio Freemason. Mungu amesema atakubariki uingiapo na utokapo na utembeapo. Hii baraka itakuja na kukupata mahali ulipo malangoni mwako. Yesu alikuwa na Mungu. Tulitembea na Mungu, baraka ni ya kwetu. Baraka ni za kwetu na hii ni ahadi ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unajisikiaje kama wewe leo utatembelewa kama Kornelio, au unaambiwa kwamba maombi yako na sadaka zako zimefika kwa Mungu. Unajisikiaje ukaambiwa hivi? Yaani siku ya leo umefika nyumbani kutoka kwenye ibada, unaweka tu kitu na kaa, alafu unasikia fulani, yaani ndio sadaka zako na maombi yako yamefika kwangu na yameandikwa kwa ukumbusho. Yaani kama hutasikia kwa sababu unajua namna unavyoenda na Mungu. Maana Kornelio alijua namna ya kwenda na Mungu. Watumishi wa Mungu lazima tuende na Mungu. Na tukumbuke mambo ya Walawi. Baraka hizi zinaambatana na uaminifu wa kujitoa katika nyumba ya Mungu, na hizi baraka za watu. Ndio.
Tena zaka yote ya nchi,
Tena zaka yote ya nchi, sita neno linasema tena zaka yote yote, maana zaka yote ya nchi,
kama ni mbegu ya nchi,
kama ni mbegu ya nchi
au kama ni matunda ya nchi,
au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Leo watu tofauti kwamba tunakula vitu vya Bwana. Ule umepata sehemu ya zaka, iwe ni fedha, ile inayoitwa ni zaka, ni fungu la kumi, hiyo ni takatifu, ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza na hii jambo, wakati Mungu ananipa somo hili, nikiwa kwenye maombi nikajiuliza kwa nini Mungu kuna wengine hawatoi zaka? Kwa nini? Nilipata shida, ninamuuliza Mungu, kwa nini kuna watu Mungu amewabariki na wanafanya kazi tunaona, lakini hawatoi zaka? Nikasikia nikaambiwa hivi, anatambua yaani uwezo wa Mungu mahali utamfikisha. Kuna watu wengine misingi ya uchumi wao, yaani manake mwanzo wa uchumi wao, misingi yao manake haiko pamoja na Bwana. Ndio maana naona akipeleka kwa Bwana haileti matokeo kwa Mungu, kwa sababu ndani yake unaweza kukuta mtu ana biashara, ndani ya biashara kuna hirizi, ndani ya biashara ameweka Chupi za upako, sijui kuna mawe ya upako, kuna kokoto za upako, kuna vitu mbalimbali ameambiwa akafungia kwenye duka, kwa sababu wewe si unaingia tu kununua, hujui kule kuna nini. Amefunga jiwe la upako, alafu anatoka ndio